Shirika la Umeme nchini TANESCO limepewa dhamana ya kusimamia mradi wa Julius Nyerere hapa Rufiji, lakini limeona vema kuwaleta wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari. Lengo ni kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na mradi huu wa kimkakati unaokwenda kufua megawati 2115. Kupata taarifa ni haki ya kikatiba na kisheria ya Mtanzania. TANESCO inatekeleza hilo.
Ni mradi mkubwa sana, tunasema ni mega project ambayo ndani yake ina miradi 10, na unapomleta mtu kama mhariri ambaye yeye kila siku anapata taarifa kutoka mikoa mbalimbali au kutoka kwenye miradi mbalimbali, anapata picha halisi ya nini kinaendelea. Akisema mradi mkubwa, akisema uwekezaji wa serikali ni mkubwa, anajua anazungumzia kitu gani au anaandika kuhusu kitu gani au anahariri kuhusu kitu gani. Kwa hiyo katika ile kutekeleza haki ya mwananchi kupata taarifa, anampelekea taarifa ambayo ni ya uhakika, lakini ni taarifa ambayo ni sahihi, ili mwananchi pia aweze kupata picha halisi ya kwamba kwa kiasi gani serikali yake inamtumikia na kwa kiasi gani serikali yake inawekeza kwenye vitu vikubwa kama hivi.
Kwa ujumla, kama wahariri, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaufahamu kwa kina mradi huu ambao una manufaa makubwa kwao baada ya kukamilika Juni mwakani. Unatarajiwa kwamba utasaidia sio tu kwenye uzalishaji wa umeme, lakini unakuza utalii, utasaidia kwenye kilimo cha umwagiliaji, utasaidia katika utunzaji wa mazingira, na pia ni sehemu ambayo Watanzania wengi wamepata fursa za ajira kupitia mradi huu. Kwa hiyo sisi kama wahariri ni jukumu letu kuwaeleza Watanzania kwamba huu mradi ni wa kwao, walio katika maeneo ya karibu wanapaswa kutunza, kushirikiana na serikali kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu, na kwa wale wengine ni kwamba lazima waiunge mkono serikali yao katika kuhakikisha kwamba miradi hii ya maendeleo inafanikiwa ili Watanzania waendelee kufurahia maisha bora kwa kila mmoja wao.
Sisi watu wa media tuna wajibu mkubwa sana wa kuweza kutangaza huu mradi, kwa sababu tumeshaona miradi mingi ambayo TANESCO ameijenga, lakini kwa mradi huu ni mradi wa mfano na mradi wa kimkakati. Baadhi ya wananchi wanajua kwamba hawajui nini kinachoendelea, lakini sisi kama vyombo vya habari tunayo haki na wajibu mkubwa kuweza kuutaarifu umma kwamba nini kinachoendelea kwenye mto Rufiji. Waliyapata mengi sana kutoka huko nje ambayo yalikuwa yanakatisha tamaa, lakini tumefika leo hapa tumejionea wenyewe mazingira jinsi yalivyo na hali ya ujenzi unavyoendelea, na wametuhakikishia kwamba mwakani Juni ili bwawa litakuwa liko tayari. Kwa hiyo tuna imani kwamba Tanzania, ile Tanzania ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais anaizungumza kila kukicha, sasa inakuja kuwadia na itafikia muda sasa wa kweli na si kuonekana kwamba Tanzania sasa sio ile nchi maskini ya awali, sasa hivi ni Tanzania ambayo ina maendeleo yanayoonekana.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha tunamwambia mwananchi jinsi ambavyo Tanzania inakwenda kubadilika, ule uchumi wa kati tunaenda kuishi kwa vitendo, maana maendeleo yote ni umeme. Ukishakuwa na umeme, una gesi ya kutosha, una uhakika wa kwamba nitawasha taa yangu, nitakuwa situmii mkaa, nitakuwa sikati miti, manake mazingira yatakuwa safi. Kwa hii ni kazi ya mwandishi wa habari sasa, kwenda kumwambia mwananchi thamani ya kile ambacho serikali yetu inafanya.
Kutoka mradi wa Julius Nyerere, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.